Wakili, si ulisema huwezi tuelezea chochote mpaka Hussein awepo? Hussein ndiye huyu hapa.
Nimeshukuru kwa kumleta. Naam, na nimeshukuru kwa kumleta. Ila mbona hali yake iko vile?
Sijui. Mimi sina jibu la swali lako. Labda umuulize mwenyewe, iwenda atakuwa na jibu la swali lako.
Na huyu ni nani?
Huyu ni dada yangu panda kwa mama.
Na dada yako yuko wapi?
Alikwenda likizo.
Dada, mbona Hussein iko hivi?
Sijui. Hii ni stori ndefu sana. Lazima tupate hizi mali.
Kivipi?
Pindi mamako alipoolewa, alikuja na watoto wawili. Mmoja wewe na mwingine dadako. Nyinyi si watoto halali wa Ali Mwakutoka.
Kivipi?
Bwana wakili, kuna kitu nataka kuambia.
Kitu gani hicho ambacho chafanya mpaka univute kwenye chemba?
Mke wa Ali Mwakutoka ndiye aliyemuua Ali Mwakutoka.
Kivipi?
Alimtilia unga wa Killing Silent kwenye maziwa yake. Nilishuhudia.
Lakini Ali Mwakutoka alikufa kwa ugonjwa wa pumu.
Si kweli.
Nimevuta picha. Kumbe ndiyo maana Bwana Ali Mwakutoka alikataa kuandikisha watoto wake wa kike kwenye mali yake.
Na hii iwe si. Nyinyi ni wabaya sana.
Mbaya ni wewe.
Yaani nyinyi mlimshauri rafiki yenu atie unga wa Killing Silent kwenye maziwa ya mume wake ili afe apate mali.
Utajijua mwenyewe. Na likukufika sisi hatumo.
Hili jipu nimelitumbua ili iwe funzo kwa wale wanawake wengine wanaua waume zao ili apate mali.
Mwanangu Hussein, naona afya yangu ishadhoofika. Huenda babako leo ikawa ni siku yangu ya mwisho. Mwanangu, kweli mwanangu, nimemwita wakili ili aje niweze kusaini juu ya mali zangu.
Utapona tu baba.
Sawa mwanangu.
Sawa baba.
Bwana wakili, nimekuita hapa, mali zangu zote mwandike Bwana Hussein. Sawa sawa.
Ndio. Na watoto wa kike je?
Ndio Bwana Hussein, ni story tu ndefu. Mimi nilimuoa mama yao wale watoto wa kike akiwa na watoto wake wa kike, wale si watoto wangu wa halali. Sawa sawa.
Haina neno. Naomba utie taratibu.
Wapi saini? Wapi saini? Ika vizuri vizuri. Hapa. Sawa sawa.
Pia utie hapa.
Oh, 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 oh.
Utapona.
Sawa sawa bwana wakili. Mwanangu Huseni. Huseni mwanangu.
Wakili, tumpeleke baba kwanza hospitali.
Huseni mwanangu.
Ondoa shaka ndugu yangu. Baba atapona tu. Haya ni maradhi. Sawa?
Sawa. Baba.
Eh, mwanangu.
Baba.
Mwanangu.
Utapona tu baba. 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 Baba.
Sonwabile
Baba.
siyathandana,
Majirani. Baba, majirani.
ubazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hujambo? Na matatizo mwenzio.
Matatizo gani tena?
Nyumbani kwetu kila mtu yataka mali, na mimi nataka nitimize ndoto mama yangu aliyoniachia. Hivi nakuomba tafadhali rafiki yangu, twende kwa wakili nipate karatasi nisaini ili niweze kupata mali.
Mbona nipa mtihani mzito huo? Mi mwenyewe akili mwenyewe sijawahi ongea naye. Haya, wewe mbona nataka tena, nataka nitatage hapa nilipo unipeleke kwa akili. Nitaanzaje mimi?
Mbona madogo tu mambo hayo rafiki.
Hapana.
Tafadhali nisaidie.
No.
Chochote nitakachokipata nitakugawia.
Hapana shoga yangu.
Nisaidie rafiki, nisaidie.
Hapana, siwezi. Siwezi. Unaweza kuondoka tu.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru. Karibu.
E Mungu, shida gani hizi? Mama alimuua baba ili apate mali, na mimi nimemfanya Huseni chizi ili nipate mali, lakini sote tumeambulia patupu. E Mungu, dhiki gani hizi? Dunia imenizunguka, marafiki wamenitoroka, sina ndugu wala jamaa, mabega yangu dhaifu, naona kama naparaga mchongoma mwili wazi. E Mungu, balaa gani hizi? Kwa nini usilifanye hili dhambi likawa thawabu, ili nipate hizi mali niweze kutimiza ndoto ya mama yangu? Bwana wakili, mbona unachelewesha mambo? Nipe karatasi nisaini nipate hizo mali.
Hapana, haitokuwa hivyo kama hali yake iko hivi. Ni mpaka apate nafuu ndiyo ni mfanye mnavyotaka nyinyi.
Huseni ni kakaangu, nitamtibu atapona.
Mpaka hali yake irudi kama ninavyotaka mimi, ndivyo nitakavyowafanyia mnavyotaka nyinyi. Kwani ukumbuki mamako ndiye aliyemua babake?
Na mimi ndiye niliyemtia uchizi Huseni.
Ati nini? Kumbe una roho mbaya hivyo. Nataka tuelewane. Nataka muondoke kwenye nyumba hii ili nifunge mlango, na huyu kijana itabidi niende naye. Ondokeni! Najiongelesha, ondoka!